Wakawa ni sehemu ya kuheshimika ulama, na hiyo ni tofauti ya ulama na watu wa kawaida. Alim anaweza akaenda kinyume na haki, lakini mara nyingi alim akienda kinyume na haki ni kwa sababu ile haki inakuwa haijamfikia, lakini ikimfikia hakawii wala hasiti kubadilika. Nikitaka ama neno yana ushahidi mwingi sana. Tazama kitabu cha Sheikh Al-Albani Aslu Sifatu Salah, kwenye mukaddima amenukuu nukuu aziza, nukuu tamtam nzuri kutoka kwa ulama wote au wengi, hasa wale ulama wa madhehebu nne wale. Maneno yao yako wazi sana pindi hadithi inapokuja iko kinyume na wao. Mpaka katika nukuu ambazo ziko mbele ya macho yangu ni haya maneno ya Imam Ahmad. Chukua maneno mawili ya Imam Ahmad, anasema hivi: qala lana Shafi'i. Imam Ahmad alikuwa anahudhuria darasa za Imam Shafi'i, anasema Imam Shafi'i aliwahi kutuambia darasani, idha sahha indakum alhadith, kwa sababu kina Imam Ahmad walikuwa wamebobea kwenye hadithi sana. Sasa Imam Shafi'i amejikita sana kwenye fiqh, akamwambia kina Imam Ahmad, wakina Imam Ahmad walikuwa wanapenda kwenda kusikia darasa la Imam Shafi'i kwa sababu walikuwa wanasikia fiqh ya maajabu. Mtu akawa mtu wa hadithi, lakini sasa ile fiqh, ile hadithi kuifahamu kwako, kutoka katika hadithi fiqh na faida na kujua hadithi ni sahihi na dhaifu, ni dhaifu au ni sahihi, ni vitu viwili tofauti. Sasa wakina Imam Ahmad walikuwa walipewa kujua usahihi wa hadithi na udhaifu wake. Imam Ahmad, Ishaq bin Rahoya walikuwa walipewa upeo mkubwa, na Imam Shafi akawa alipewa upeo wa kuchomoa kwenye hadithi faida ambazo wewe mwenyewe unabaki unatoa macho, anazitoa wapi? Sasa hao ulama kwa uchamungu wao wakawa wanapigana jiki, wanajuana, wanapeana haki, anamjua huyu haki yake ni hii, kwa hiyo tunafaidika kwenye ile haki yake ya hadithi, na huyu haki yake ni hii, tunafaidika katika ile haki yake ya fiqh. Kinyume na baadhi yetu kwa leo sisi, Allah tuongoze, haumpi mtu haki yake ingawa ni haki yake. Al-Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad atunukulia, aliwahi kuambia idha saha indakum alhadith faqulu li adhhabu ilayhi, mtakapoona hadithi sahihi labda haijanifikia mimi au nimesema kinyume nayo, niambieni, msinifichi, nijirejee. Allahu akbar! Sikiliza ulama, huyu ni mwalimu, mwalimu ndio anawaambia wanafunzi wake hivyo. Waqala al-Imamu Ahmad aidan, pia Imamu Ahmad akasema kana ahsan amri Shafi'i indi, katika mambo nimempenda Imamu Shafi'i sana. Imamu Ahmad anasema annahu kana idha sami'a al-khabara lam yakun indahu qala bihi wa taraka qawlahu, alikuwa akisikia hadithi ambayo alikuwa hana nayo, japokuwa alikuwa anasema kinyume na hiyo hadithi, kauli yake ilikuwa ni kinyume na hiyo hadithi, anaacha ile kauli yake na anachukua ile hadithi. Hao ndio ulama wa Kiislamu, hao ndio ulama, ndio maana wakaheshimika, na ndio maana ni dosari kubwa kwa Kiislamu. Vijana wanapowaweka dosari ulama wanafanya makosa sana vijana. Hawa ulama hata ukiona kauli yake gharib, kauli yake ya maajabu ina khalifu hadithi iko wazi, basi mchukulie udhur, hadithi ikumfikia au imemfikia kadhani ni dhaifu, au imemfikia kajua ni mansukhi, imevutwa, au sababu zingine. Almuhimu, hao ulama hawampingi mtume au dalili wazi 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 kama sisi tunavyopinga kwa matamanio yetu, abadan. Na ndio maana Imam Shafi siku moja alisema neno kinyume na kauli yake katika masaili ambayo ilikuwa palikuwa kwa malumbano, na unajua wanafunzi ndio wanasababisha malumbano yanakuwa kwa mashekhe, lakini hawa shekhe kwa sababu ya uchamungu wao malumbano yalikuwa hayapatikani. Wanafunzi wananukuu kwa Imam Ahmad kadha, wananukuu kwa Imam Shafi kadha, wanataka kuwachonganisha. Masala yakawa kidogo yako na moto moto kidogo, lakini baadaye Imam Shafi alipoikana Imam Ahmad, Imam Shafi akajirejea. Alipoenda kwenye darasa lake akasema kwa ile kauli ya Imam Ahmad. Hapo tayari wanafunzi walikuwa washaanza kugombana, washaanza kushikiana, kukurubiana, kupitishana kwenye tundu za sindano. Yani manake wanakuwa na ushabiki.
Hawa wanasema mwalimu wetu ndo hatari sana, na hawa wanasema mwalimu wetu ndo hatari sana, anamshinda wa kwenu. Shabiki kama huyo mpaka leo naendelea. Imamu Shafi'i akajirejea, akaja kwenye darasa lake akazungumza ile kauli ya Imamu Ahmad ambayo washagombana wanafunzi kwa wanafunzi. Mwanafunzi mmoja mshabiki akamkatalia Imamu Shafi'i, hataki hata Imamu Shafi'i ajirejee. Atakulu hadha, anaambia Imamu Shafi'i, na wewe unasema hivyo, na wewe unasema. Yani wanawake anashangaa, jana tulikuwa tunabishana wanafunzi wa Imamu Ahmad, hiyo kauli tunapinga, tunanusuru kauli yako, leo unabadilika, sisi tuko tunakunusuru, kana kwamba nataka kusema hivyo. Imam Shafi'i akabadilika uso, akamtazama yule mwanafunzi akamwambia, umeniona mimi nimetoka kanisani, umeniona mimi niko na msalaba kifuani. Mpaka alimwambia ni hadithi ya Mtume. Akamwambia sasa unasema hivyo na wewe? Imam Shafi'i akamwambia sasa unaona kama niko na msalaba kifuani, unaniona mimi nimetoka kanisani? Mata rawaitu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithan lam aqul bih, siku yote tapata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha nisizungumzi kwayo, nisichukui hoja kwayo, basi nakushuhudisheni mjue kama akili yangu imeondoka. Mjue hiyo siku mtaona Imam Shafi'i kafikiwa na hadithi lakini hazungumzi kwa mujibu wa hadithi, habadiliki, anabaki na kauli yake, anaishikia kauli yake, basi mjue kama akili yangu imeondoka. Hawa imamu walikuwa ni imamu wakubwa sana Sheikh. Yaani kama leo unaona yani kana kwamba Imam Shafi'i anataka kutuambia hivi, katika dalili za upungufu wa akili ni pale penye utamletea maneno ya mtume yako wazi kwenye point, kisha anayapinga. Huo ni upungufu wake. Na huyu sio Imam Shafi'i tu peke yake. Mtu asiseme hauna mshabikia Imam Shafi'i bwana, useme wengine. Sasa katika hiyo point wako wengi, nisha kuwaelekeza kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani. Ukienda kwenye mukaddima utaona amemwanzia Imam Abu Hanifa, maneno mengi sana amesema kuhusu hiyo point ya kujirejea kwenye hadithi. Kisha akamwendea Imam Malik, gizo linavyozidiana umri, kisha akamwendea Imam Shafi, akamalizia Imam Ahmad. Wote walikuwa wanasema hivi. Hasha unakutana leo kijana anakuandikia Abu Hanifa ni mubtadi', mtu anarusha kwenye stati yake, ambaye atakayesema kwamba Abu Hanifa atamtetea Abu Hanifa ni hizbi. Unajua maana ya hizbi? Lakini hizbi maana yake unaijua wewe. Wewe mwenye kuandika hivyo ndio hizbi. Leo watu vijana wanatupiana kwenye uhizbi. Aslan ukiwauliza maana ya uhizbi hawajui maana ya uhizbi. Tena wao ndio mahizbi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hawa ni maimamu zetu wakubwa. Naltamis lahum udhra, tuwachukulie udhuru pindi tutakapoona hadithi wazi wazi wameenda kinyume. Na hilo kwa Imamu Abu Hanifa limekithiri. Abu Hanifa limekithiri kwake kwenda kinyume na hadithi nyingi sahihi. Na ukichunguza utampa udhuru Imamu Abu Hanifa, kwani kwa sababu kipindi chake alikuwa anaishi Kufa, na Kufa ndio kitofu cha Mashia, na Mashia ni watu hawamuogopi Mungu kwa kuleta uongo kwenye dini ya Kiislamu. Hawamuogopi Mungu kuleta hadithi, yani kumsemea mtume uongo, akawa analeta hadithi nyingi ambayo ni mbovu. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa ndio alikuwa anaishi nao, ikawa ni sababu ya yeye kurejesha hadithi nyingi sana sahihi. Hata kwenye Sahih Bukhari utaona hadithi nyingi sana Abu Hanifa amezirejesha. Na leo kwenye masala yetu itakuja mfano wa hilo jambo. Kwa hiyo hili linaweza kusababisha baadhi ya watu wanamtolea heshima na kumvulia heshima Imamu al-Kabir, imamu mkubwa, al-Imamu al-A'zam An-Nu'man ibn Thabit, imamu mkubwa, Imamu Abu Hanifa, Allah amrehemu. Na watukufu wa Kiislamu, pako tofauti ya watu wa bid'a. Wa Shia ni watu wa bid'a ambao bid'a yao imetengenezwa au imetengenezewa kwenye uovu na zandaka. Na ndio maana katika kundi za shari za Kiislamu za bid'a, kundi la Shia Ar-Rawafidha, kundi la shari sana, kwa sababu wengi, yani manake hawakuwa Waislamu kwa sababu ya kuupenda Uislamu. Walikuwa Waislamu kwa sababu ya kuuchukia na kuuharibu, wakatengeneza uongo mwingi. Lakini makhawarij wenyewe Walikuwa watu wa bid'a kutokamana na imani nyingi bila elimu. Sawa, imani nyingi bila elimu.